Mtazamaji, muda mfupi uliopita tumeshuhudia pale Mathare kukiwa na tukio ambalo ni la kuvutia, ambapo akina mama wamejitokeza kuzungumza na maafisa wa polisi kusiwe na vurugu, na mwanahabari wetu Sydney Chazima yuko kule.
Ilikuwa ni dakika za lala salama, lakini baada ya kina mama kujitokeza tena tukaona vitoza machozi.
Naam.
Hatunajibu sisi Sydney Chazima, hatutaandika kwa mate ilhali wino unao.
Naam, Frida, kama ulivyosema msiandike ramati, na niko hapa niwaeleze zaidi kilichotokea hapa haswa pale kina mama walijitokeza na kuja mbele ya safu ya maandamano haya katika mtaa huu wa mabanda wa Mathare. Kumbuka kwamba kama nilivyosema awali kwamba kuna nyumba nyingi ama majengo mengi ambapo kina mama hawa wanaishi pengine na familia zao, na wakati polisi walikuwa wanatupa vitoza machozi kule, tuliona kwamba nyinginezo ziliweza kuingia katika nyumba zile, na pale ambapo tumeona pia vijana wengine kadhaa wameweza kushikwa na kupelekwa katika lori ya polisi, ndipo kina mama wale wakajitokeza na kusema kwamba maandamano haya pia yanaathiri maisha yetu na yanaathiri biashara zetu za kawaida. Ndiposa wakataka kuwa na kama mfumo wa kuzungumza na polisi hao ili waweze kupata suluhu ili maandamano haya ama makabiliano haya baina yao na polisi yasitishwe. Lakini kama vile ulivyosema kwamba mazungumzo haya yaliendelea kwa muda mfupi, na ghafla bin vu tukajionea kwamba kulikuwa kuna vitoza machozi vilipigwa. Na sasa kama mchezo wa mpira unavyokuwa na zile anasema kwamba ni muda wa mapumziko, ni kama hapa, hata kama vile mpiga picha wangu Nyongesa anaweza kuonesha kwamba ni kama huenda ni kama tuko katika muda wa mapumziko, kwamba unaweza kama unavyoweza angalia kule chini unaona kwamba kama shughuli hizi za makabiliano dhidi ya polisi zimeweza kutulia kwa sasa. Ni kama vijana hao wako katika muda wa mapumziko ama pengine wameenda kujitafutia chamcha ili tuone kwamba shughuli hizi zitarejea tena. Lakini kwa sasa hali imekuwa tulivu kidogo kwa muda sasa, na kama tu wanavyosema kwamba maandamano ama shughuli ambazo zinakosesha amani zinaathiri si mtu wa chini tu ama pia wale watu ambao wako juu wanaathirika, na kwamba tumeweza kuona kwamba mama hao walikuja kupiga kelele kwa sababu ya haswa swala hilo, wakisema kwamba wana biashara zao, wana watoto wao ambao wanafaa kwenda shule, wana watoto wao ambao wanafaa kule jioni, na wanasema kwamba ikiwa makabiliano haya yataendelea kujiri hapa, basi huenda jioni wakakosa cha kufanya. Hata ukiweza kuangalia hapa kando kando kuna maseremala hapa ambao wanafanya kazi katika eneo hili hapa karibu, biashara zao zimeathirika kwamba kwa muda inabidi watoe mbao zao nje waanze kufanya kazi kidogo tu, kitoza machozi kinatupwa, inabidi tena watulie warudishe ndani. Kwa hivyo tunaona kwamba biashara nyingi zimesitishwa hapa, na ni hapo ambapo uliona kwamba kuna wale kina mama walijitokeza ili kujaribu tu kuongea na polisi, na sidhani kama walifua dafu kwa sababu kitoa machozi kilitolewa kama nilivyosema hapo awali. Na Frida na Lofty, hakuna la mno linaloendelea kwa sasa, lakini tunategemea kwamba kama nilivyosema na nikinukuu kwamba vijana hawa wameenda katika muda wa mapumziko ama wameenda kutafuta chamcha, wakirejea tena tutazidi kujuza kama makabiliano haya baina ya polisi na hawa vijana wanaoandamana yataendelea. Studio.
Naam, asante sana Sydney Chazima, mwanahabari wetu ambaye anakuja moja kwa moja kutoka Mathare na ameweza kututorea pale tu ni picha ama taswira.